Rapper Jay-Z yupo kwenye ahueni juu ya kesi ambayo inamgharimu dola za Kimarekani milioni 67 kama fidia zinazodaiwa na kampuni ambayo aliingia nao makubaliano kuzipromote perfume zenye brand ya jina lake Gold Jay-Z toka kwenye kampuni itwayo Pyrex. Kampuni hii ya manukato ya Pyrex ilimfungulia mashtaka rapper huyu mwaka 2016, miaka mitatu tangu aanze kufanya kazi kwa pamoja, yani toka mwaka 2013, kwa madai ya kuwa rapper huyu alikiuka mkataba kutokutokea kwenye vipindi vikubwa kama Good Morning America na Women Wears Dairy, huku tayari alikuwa amekwisha kulipwa dola za Kimarekani milioni 2 za royalties kwenye makubaliano hayo, na huku kampuni mama ya Pyrex ikipoteza mamilioni ya pesa na hivyo kudai fidia kiasi hicho cha fedha dola milioni 67 kama damage, na pesa hizi kwa Kitanzania ni kama bilioni 154. Mwezi uliopita kwenye mahakama Manhattan huko nchini Marekani, kesi hii ilisikilizwa kwa mara nyingine na Jay-Z alitoa ushuhuda wake jinsi alivyopambana kuzipromote bidhaa hizi za marashi, huku akidai kwenye makubaliano yao alitakiwa product mojawapo watumie jina lake. Sasa ingewezekana vipi akubali bidhaa yenye jina lake ife, na kuongeza kuwa wamemshtaki kwa kitu ambacho hajakifanya. Siku ya jana Jumatano ya Novemba 10, wakati kesi hiyo ikiendelea, judge wa kesi hii alitoa tamko kuwa hakuna pande yoyote ambayo itafaidika kupitia kesi hii, yani Pyrex wanaodai fidia kutoka kwa rapper Jay-Z dola milioni 67, na Jay-Z mwenyewe ambaye kwenye kesi hii pia anadai royalties za dola milioni 6, na hii ni kutokana kuwa hakuna ushahidi wa kutosha wala mahala ambapo kumekuwepo na ukiukwaji wa makubaliano ya kimkataba kwa pande zote mbili. Mwanasheria wa rapa huyu aitwaye Alex Spiro aliambia mahakama kuwa kulikuwa na kutokuwepo kwa maelewano ya kimkataba kati ya Jigga na Pyrex, na kwamba kipindi ambacho Jay-Z anasaini mkataba huu hakujua kama alitakiwa kuwa mstari wa mbele kwa kuzipromote bidhaa hizi husika mara kwa mara, kitu ambacho ni cha ajabu sana kuweka nguvu kwenye kitu kimoja wakati ana majukumu mengine ya kimuziki na mengineyo, hivyo wasingesaini mkataba huo mwaka 2013. Hii hapa ni SNS Mini Jan Man.